Mimi naitwa Beatrice Ndongo. Mimi ni brand advisor wa Official Lynn. Na leo hii tumewaita because of a couple of things. Kuna vitu ambazo tungetaka kuongea nanyi. One of the things that tulikuwa tunataka kuongea nanyi about is Official Lynn, of course. We are about to relaunch Official Lynn. Official Lynn amekuwa kwa mziki for the last 1.5 years. Na kwa hizo 1.5 years amefanya vitu vingi sana. Alianza kama msanii mdogo na through the 1.5 years ametembea sana nje ya nchi, ameona what other people are doing in terms of music, na anajaribu sana kuji brand na kujiimarisha so that she becomes better.
Yes.
Through that pia ameanza shule ya music. She's been in music school for the last 6 months. Anafanya vocal lessons. Yuko na vocal coach hapa Tanzania, plus she travels a lot na vocal coach wake ambaye wamekuwa wakitravel, atasema more about it. Na pia kuna a lot of new music ambazo zinakuja. The reason why tumewaita hapa ni kwa sababu ya one, Lynn atakuwa anatambulisha wimbo wake mpya, ataongea more about it.
Yes.
Na other than that, tunatambulisha other things ambazo our fellow person will talk about. Na pia tungetaka kuongea about party ambayo tutakuwa tunafanya on the 28th. Tarehe 28 tutakuwa tuna launch Lynn. Kutakuwa na relaunch party on the 28th of December hapa Johari Rotana. Na hapo ndio mtajua the real vocal prowess ya Official Lynn. Official Lynn now is becoming better and better kwa sababu ya shule ambayo anaenda, and anataka kuonesha how big she is, especially in her vocals. Na atafanya hivyo through something that has never been done before hapa Tanzania. So I think Sudi will talk about what will happen tarehe 28. But all in all, today we were tumefurahi that tumekuja na tulikuwa tunataka first kutambulisha wimbo na kuongea about what we shall be doing on the 28th. Asanteni sana.
Amkeni, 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 amkeni. Yes, naitwa Gossip Cop Sudi Brown, mbea wa kimataifa kutoka shirika la wambea duniani, kutoka Makorokocho Studio One. And mimi pia nawashukuru kwa waandishi wa habari kujitokeza kwa wingi namna hii kuja kuangalia kuna nini ambacho Official Lynn anakifanya. Tuko katika msimu wa Fiesta, eh? Na msimu ambao sasa hivi uko na mashamra shamra mengi. Official Lynn tumemwona ameperform kwa mara ya kwanza kwenye jukwaa kubwa, ilikuwa Mtwara ile. Aliperform kwenye Fiesta, na hizo zote ni juhudi zake na juhudi za timu yake na juhudi za Clouds Media kwenye kunyanyua vipaji vipya vya wasanii kama vile Official Lynn. Na tumekuwa tukimuona mara kwa mara, mara yuko Dubai hivi karibuni, mara yuko Thailand, mara yuko nini batabata. Watu wanasema oh, Official Lynn anadanga. No, hizo ndo vitu ambavyo dada yetu Beatrice amefunguka kwamba anakuwa katika madarasa tofauti tofauti, anakuwa katika mapumziko tofauti. Yuko sasa hivi yuko chini ya record label inaitwa BMM Music Group ambayo makao makuu yake yako nchini Marekani na chini ya CEO ambaye kama nyinyi ni wafuatiliaji wazuri mtakuwa mnamfahamu, tajiri mmoja anaitwa Apocalypse Bella.
Na Apocalypse Bella yeye amekuwa chini ya BMM Music Group amekuwa akisupport vipaji vya wasanii wa Afrika wengi tu, na sasa hivi ameamua kuja kufanya na kwa mara ya kwanza nafikiri, no, sio kwa mara ya kwanza, tuseme kwa mara ya kwanza kuwa na msanii sasa chini yake ile directly ana support directly, wanafanya biashara ya muziki. Umeona, mwanzo alikuwa ame support wasanii kama kina Fally Ipupa, kina Werrason Kongo kule, kina Fabregas, kina Celeo. Umeona, amemsupport pia Christian Bella kwa miaka mingi tu, hata katika wimbo wake wa kwanza Christian Bella ya Kuwapi Mapenzi, umeona alisupport zaidi ya miaka 13 14 iliyopita. Umeona, au ni BMM Music Group. Lakini hata umeona hii video hivi karibuni ilitoka miezi mitatu hivi iliyopita, miwili, ya Christian Bella na Hamisa Mobetto inaitwa Boss. Hiyo pia BMM Music Group waliweka pale mkwanja zaidi ya $50,000. Ngoma ikashutiwa Dubai kule, $50,000 tunazungumzia zaidi ya milioni 100, na hiyo tu alikuwa na support. So kwa mara ya kwanza kabisa Official Lynn ndiyo msanii wa kwanza wa BMM Music Group. Yani ile sasa, hii sasa ni biashara. Umeona, na kuna vitu vingi ameangalia, muonekano wa Official Lynn unauza, na record label hii sio tu kwa ajili ya Afrika, ni dunia nzima, kwamba ameangalia kwamba huyu mtu anaenda kuuzika kwa dunia, muonekano, lakini ile courage yake, ile nia yake, kiu yake ya kutaka kutoboa kimziki ndicho kitu ambacho kimesababisha BMM waamue kufanya kazi na Official Lynn. Na walikutana vipi? Kuna kipindi hapa niliona kuna story fulani viubuyu ubuyu vinatembea kwamba sasa nani Official Lynn amempora sijui Hamisa Mobetto mtu wake. Umeona? Na kuhusiana na Hamisa Mobetto nisizungumzie, lakini mwanzo nilisema kwamba wamekutana kwa sababu walikuwa wana kwenye ile kazi ya Boss, kwa jamaa alisupport. Kwa hiyo namna ambavyo walikutana ilikuwa kwenye hoteli moja hapa Dar es Salaam, hoteli moja ya kitalii. Official Lynn amefika pale kwa ajili ya mapumziko, mambo yake kama kawaida, unajua anapenda mapicha, kula vizuri, kuishi vizuri na nini, umeona. Na CEO wa BMM Music Group alikuwepo pale, na yeye yuko kwenye mishemishe zake za kupumzika nini Tanzania. So ikatokea kwamba CEO alikuwa kadi yake imekwama, na imekwama kwamba haifanyi kazi tena. Unajuaga zile unaenda unataka umeshatumia bill, umekula nini, unataka uchanje kadi kwa wale wanaochanja wale. Ngoma imekataa. Kukataa inadaiwa $700. Kwa hivyo basi kwa sababu kulikuwa kuna wafanyakazi wapya eneo lile hawamfahamu kwamba huyu mtu ni very trusted na nini. Dada yetu akapita akaona lile tukio, yani kama kuna nani, na jamaa alikuwa anataka apande juu akapumzike. Sasa wanamfahamu kidogo.
Alikuwa anachelewa ndege.
Yes, jamaa anataka achanje, ngoma imekataa, alafu anataka asafiri, anachelewa ndege. Anaambia jamani, mkwanje wenu utakuja, nitawatumia au nitafanya hivi, na mimi nafikia hapa mara kwa mara. Ngoma jamaa kama hawamuelewi. Official Lynn akapita akaona, vipi, mbona huyu jamaa mimi namuonaga onaga kwenye mtandao na yuko vizuri, yani yuko fresh, namsikia kabisa. Official Lynn akatoa kadi yake yeye akachanja. $700 ni zaidi ya milioni 1.5. So baada ya hapo unajua zile wakabadilishana namba, wakazungumza, wewe kumbe msanii, mimi mbona nafanya kitu fulani. Basi ndo wakalink hapo kuanzia hapo. Kwa watu wanaosema kwamba Official Lynn sijui amedanga, sijui amempokonya nani bwana yake, hiyo jamani ni uongo. So kuanzia hapo kuna kazi zimeanza kufanyika. Umeona, na directors ambao wanafanya, Producers ambao wanafanya miziki hiyo ni noma, yani ni first class, kwa sababu Apocalypse Bella wanamuita American first class. Yani kila kitu ambacho anakifanya basi anafikiria katika level ile kubwa zaidi ya global kumpeleka. Atafikaje fikaje kimataifa Official Lynn? Ni kupitia nyinyi waandishi wa habari, kupitia ndo na mimi pia ndani, si ndio? Kupitia nyinyi waandishi wa habari, sapoti zenu, kuposti kama hivyo ngoma yake, kupeleka kwenye vyombo vya habari ambavyo tunavifanyia kazi, taarifa hizi zikachapishwe, umeona, kwenye ma TV, kwenye redio, vitu viende. Ikiwa hivyo basi tutaweza kumsupport Mtanzania mwenzetu ambaye anasapotiwa na kama hivyo na Apocalypse Bella. Yeye ni ana asili ya Kongo, lakini ni raia wa Marekani. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana tukiendelea kumsupport Official Lynn ili mashavu zaidi yaweze kuja Tanzania na wataweza kusapotiwa wasanii wengine kupitia record label ya BMM. Kuna lolote?
Okay, yes.
Sasa ni zamu ya Princess Queen wa mitandao ya kijamii Official Lynn. Umeona mwana mrembo
Videos hizo nne.
mwenye keshi zake, kwa sababu kuchanja dola 700.
Kwa majina naitwa Irene Jeffrey Lewis aka kama Official Lynn. Nimefurahi sana uwepo wenu kuja hapa. Mmeacha vitu vyenu, mmeacha mambo yenu, lakini mmekuja kwa ajili yangu, kwa hiyo asanteni sana. Dhumuni ya Place E ni kwamba nataka kutambulisha nyimbo yangu mpya ambayo nimefanya na msanii kutoka Uganda anaitwa Fiki Maker. Ni kolabo kubwa sana, nimejaribu kuvuka kidogo mipaka. So natambulisha nyimbo yangu leo, na pia sio hilo tu, ni kwa ajili kuwaambia kwamba tarehe 28 tutakuwa tuna Official Lynn launch and itakuwa natoa video 4 video na tuna launch, like tutakuwa tupo pale like yani party ambayo iko ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika. So nitaka pia kuwakaribisheni nyinyi waandishi wa habari kwamba mje tarehe 28 tutakuwepo hapa Johari Rotana, tutakuwa na launch of Official Lynn. Yeah.
Na shule.
Yeah, kuhusu kujua kwamba hiyo siku pia ndo mtajua, kwa sababu nilikuwa miezi 6 nyuma nasomea mziki na mwalimu wangu hapa and na nje ya nchi pia. So yani nataka niwaonyeshe mashabiki zangu na na do this kwa ajili yenu. Yeah, na mnione na nimebadilikaje kutoka mwanzo mpaka shule niliyopitia. So mtaona hiyo tarehe 28 mabadiliko ya sauti pia, na mtaona vitu vingi vizuri. So yeah, naamini sana walimu wangu na wamenifundisha vizuri na professional. Kwa hiyo mtaona mabadiliko pia hata ya sauti yangu kwenye hizo ngoma zangu na video ambazo 4 na kuja kuzitambulisha tarehe 28. Yes.
Video 4 siku moja. Zote zinatoka.
Yes. Mhm.
Yes, na ni video ambazo zimefanyika katika nchi mbalimbali.
Mhm.
Yes, kama viuno humo vinakatikwa kweli kweli. Umeona? Halahala, ukiisikiliza Halahala, nimetoka kuisikiliza pia muda sio mrefu, ni ngoma fulani yenye Uafrika, umeona? Vigoma goma, yani Official Lynn humo yuko na coach wa kumfundisha sasa kukatika zaidi ya vile ambavyo sasa kukatika, si ndio?
Yes.
Kweli. Kukatika zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya. Mwalimu kutoka Kongo, unategemea nini tena? Au ndo wataalamu?
Okay.
Yes. Na kama kuna mtu ana swali kwa Official Lynn baada ya kuitambulisha ngoma yake ya Halahala ambayo waandishi wa habari mtaipata kupitia email zenu na kupitia njia nyingine hapa, tutahakikisha tunaondoka nayo. Ya, kwa mwenye swali anaweza akamuuliza hapa, maanake baada ya hapa tunakutana tarehe 28 kwenye bonge moja la bata.
Huko unaweza ukaweka hata kamera pembeni kidogo, yaani unarekodi unaweka pembeni, unakula zako bata, chini ya BMM Music Group na Official Lynn.
Yeah.
Sema kuna video nne zitalaunchiwa tarehe
Nani?
8.
28. Ngoma hii ya kwanza tu imekuwa na msanii wa nje, labda kwenye hizo nne tutegemee collaboration kutoka kwa watu wa nje au wa ndani wakubwa ambao tunawafahamu.
Yes, tegemeeni collaboration kutoka msanii mkubwa wa hapa Tanzania. Yeah. Kati ya hizo ngoma 4.
A-list. Yeah. Msanii A-list first class.
Yes.
Yes.
Ni nchi gani tofauti na Tanzania ambao umeenda kusomea kwenye vocal training?
Nimeenda Thailand na pia yes, nimeenda Thailand na pia nimepata fursa za kwenda kwenye ma event makubwa, matamasha makubwa. So nimekuwa yani nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo yes, nimeenda kama Thailand, kuna vocal coach wangu kule, so yeah, tegemeeni mabadiliko.
Kwenye Hola Hola Fik Fameica mmekutana kutana vipi? Baelezee.
Ni management. Yes, ni my management imefanya hivyo mpaka tukafanya collaboration.
Ah, okay. Tuliona umeenda kwenye One Africa Music Fest Dubai. Okay. Kule kulikuwa na wasanii wakubwa sana, labda ulienda kwa sababu gani na ulivyofika kule ulikutana na watu gani, ulijifunza nini pia?
Nimeenda kwa sababu ya mimi ni mwanamuziki.
Ndio.
So natakiwa nipate experience ya huku watu wanafanyaje, kuangalia show, wana perform vipi. Unajua huko kuna wasanii wengi sana. Kwa hiyo yes, nimeenda kwa ajili ya kuongeza experience. Nimekutana na wasanii like wengi. Nimepata kukutana na Tekno. Yeah, tukakaa tukaongea kuhusu kazi ya muziki. Kwa hiyo pia tegemeeni kitu yani. Yeah.
Official Lynn, hiyo inawezekana ikawa ni moja kati ya sababu ambayo ilikutokea wewe kwenye tamasha la Tigo Fiesta Mtwara, baada ya watu kusema kwamba sasa hivi wamekuwa watu wanapata nafasi ambao hawana vipaji zaidi ya kuwapa watu ambao nafasi ya watu ambao wana vipaji, mwisho wa siku kaonekana ni wewe. Labda hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilikufanya wewe ukaenda skuli kwenda kusomea vitu vya muziki.
Kwanza kabisa ningekuwa sina kipaji nisinge perform Fiesta.
Yes.
Okay? So nina kipaji kona wataendelea mashabiki wangu kuona vitu vizuri. Kufanya hii vocal coach ni kwa sababu ya mimi na nyie pia kuwaletea mziki mzuri.
Maendeleo yani.
Yes.
Kitu gani special unakuja nacho ambacho unafikiri wasanii wa kike Bongo hawana?
Kwanza kabisa nitakuwa na I mean, nitafanya tu kazi nzuri ambayo mtaona okay now officially
Kitu gani ambacho unakiona kina miss
kwangu.
kwa wasanii wa kike Bongo?
Mimi naona hamna kinachomiss, naona wanafanya vizuri sana.
Ni vipi wanakwama kwenye soko la muziki kimataifa?
Inategemea sasa hapo, lakini mimi naona wasanii wa kike wanajitahidi sana na wanafanya vizuri, na sasa hivi kuna wasanii wapya pia wanafanya vizuri sana.
Na wewe umejipangaje kuweza
Mimi nipo vizuri. Yes.
Nikikwambia unitajie msanii wako bora wa kike mwaka 2019 kwa sababu tumeumaliza sasa hivi.
Vanessa Mdee.
Au
What?
kwa sababu gani?
Ana, yani sijui namkubali, sijui nisemeje. Nampenda, yes.
Na majina matatu ya wasanii wa kiume mwaka 2019 ambao wanafanya vizuri pia. Nataka unitajie msanii wako bora wa mwaka. Na Harmonize, na Alikiba, na Diamond Platnumz, Sudi kaa pembeni.
Mimi nahisi kwamba
Wewe ni msanii.
yes.
Nafikiri unajifunza pia kupitia wao kwa sababu wamekutangulia kwenye game.
Mimi naona wengi wanafanya vizuri sana na
Ni mmoja the best.
wengi sasa karibia watu wanafanya vizuri, siwezi kumtaja mtu mmoja.
Of course, lakini yuko the best. Kama ulivyomtaja Vanessa Mdee anafanya vizuri na kati nani pia ni anafanya vizuri.
No. No, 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 no. Sio, sijasema ndo wanafanya vizuri kushinda wote.
Ndo the best kwa.
Ndio nampenda mimi. Unajua kila mtu na msanii wake ambaye anaona okay, hata wewe kuna ngoma ambazo unazisikiliza zako ambazo unazipenda za msanii ambao wewe una feel. Unajua?
Hapo ndo kwa msanii wa kiume kuna mmoja ambaye unamfeel sana.
Wote wanafanya vizuri.
Wote wanafanya vizuri. Mimi nasikiliza nyimbo zote. Yes. Mimi nasikiliza nyimbo zote.
Labda tuambie, Apocalypse ni mtu ambaye pia amefanya kazi na Hamisa Mobetto.
Sasa tutegemee chochote kutoka kwako wewe na Hamisa, labda tofauti zenu ambazo zilikuwepo labda zimeshakuisha na vitu kama hivyo?
Mimi na Hamisa hatuna tofauti kabisa. Na yes, management zikikaa chini tunaweza tukafanya kitu, why not?
Na ni msanii gani Bongo wa kiume ambaye unatamani sana kufanya naye kazi?
Wote.
Mbona
Wote, unajua ngoja, kuna wasanii wengi wanafanya vizuri. Sasa yoyote, yani tegemeeni collab kwanza na msanii mkubwa kutoka hapa.
Yes.
ndio maana nikasema.
Wote natamani, kwa sababu wote natamani waliokuwa juu nifanye nao collab. Kwa hiyo siwezi kuchagua mmoja wakati karibia wote nawatamani kufanya nao collab.
Yeah.
Yeah.
Na labda mmejiandaje kuhusiana na swala zima la album? Maana tunaona sasa hivi wasanii wengi wamejipanga sana kuhusiana na album, wana link sana album. Sasa sijajua nyewe mmejipanga vipi kuhusiana na hilo.
EP kwanza.
Hii EP yangu ambayo nitaitambulisha rasmi tarehe 28. EP kwanza, then mambo yataenda. Yeah, album itafuata.
Hamna maswali yameisha.
Ya bado yapo, bado yapo. Ni kweli kwamba Fahyma ndo alikuwa anatakiwa video vixen kuna nyimbo ya kwetu na sio wewe, baada ya Diamond Platnumz kukupenda wewe, wewe ndo ukawa video vixen kwenye ile nyimbo?
Unajua hata mimi mfano nikitaka kufanya video yangu, okay, labda nataka mkaka hivi, lazima hawezi kuchaguliwa mkaka tu mmoja, atakuja watatu, wanne, watano. Sawa? Kwa hiyo utameet nao, wewe ndio utasema namtaka huyu au huyu ndo ana fit sehemu fulani, huyu hivi. Na ndio maana ile video Fahyma naye alitokea, kwa sababu kila mtu kapangwa anapofit. Yes. Kwa hiyo mimi sio kama eti nani nani, no no no. Ni walivyokaa.
Na ni kweli kwamba ukaribu wako wewe na Fahyma ni kutokana na mlijikuta mnashare bwana at the same time?
Hapana. Hatukuwahi.
Ukaribu wako na Fahyma ulikuwaje?
Ukaribu wangu na Fahyma sisi ni pale tulipoanza kushoot ile kwetu, ndo tukawa marafiki mpaka leo.
Unamshauri nini kwa situation ya sasa hivi iliyomkuta
Situation
alionayo sasa hivi?
alionao sasa hivi about
Don't you know kwamba ameachana na Ray
no, Fahyma unajua amesign mkataba, anatangaza. Kwa hiyo situation gani yani wewe unayoisema?
kwenye relationship yake, kwa sababu wewe pia ni mtu wake wa karibu?
Ah, okay. Kwenye relationship yake hata mimi pia sifahamu kiundani, lakini kama nilivyosikia Fahyma amefanya interview akasema wapo tena, lakini mimi nahisi watakuwa sawa. So mimi na wewe pia tujui, tusubiri wale wazazi bwana, kwa hiyo wanaweza wakayamaliza. Kwa hiyo hatujui kitakachotokea.
Diamond akiwa anahitaji kuongeza mke wa pili, uko tayari?
Kuna maswali zingine?
Nahisi maswali yameisha.
Yes.